I want to inform you that the Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya.
Mnamo tarehe 13 mwezi wa Machi mwaka huu, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe alitoa tangazo ambalo lilimaanisha mambo mengi kwa Wakenya wengi, lakini jambo lililokuwa la hakika kama ilivyo sasa, Kenya haitakuwa sawa tena.
That effective Friday, 27th March 2020, there will be a daily curfew from 7 p.m. to 5 a.m. in the morning. And this shall be in effect in the territory of the Republic of Kenya.
Bila shaka virusi vya korona vimeleta maafa katika maisha ya watu wote kote ulimwenguni, pamoja na kudhoofisha afya ya mwili na akili ya umma, uchumi wa nchi ukiwa umeathirika zaidi.
Balancing between life and livelihood, these are not easy challenges, and I can admit that it has been very difficult.
Serikali ikilazimika kuchagua kati ya ushuru na usalama wa maisha ya wananchi wake.
Battling with that issue of, yes, we want life to go back as quickly as possible to normal so that people can continue with their ordinary, normal lives and the economy can rejig itself and get back to where it was, and these people can be back at work. But at the same time, looking and recognizing the very real danger that if we go about it too fast and without a plan, we will be digging graves, as we are seeing happening in many parts of the world.
Na zaidi ya miezi 9 baadaye, matumaini ya Wakenya kwamba siku njema bado yaja yanaonekana kufifia kwa haraka.
Little has been done, too much politics. Yeah, so I think there, even if we are to recover, it will take a long time.
Sababu sasa hii maisha imekuwa ngumu pia. Kwa sasa siku hizi sasa pia mavijana hawana kazi. Siku hizi sasa pia unajua sasa wizi pia inaendelea sasa kuwa sababu hakuna hustling.
Athari mbaya za COVID-19 zimeona ukosefu wa ajira maradufu ikilinganishwa na viwango vyake vya kabla ya virusi hivi.
I shifted from the house I used to live in to a different one because of the rent. I could not manage it. I had to look for a lower one that the whatever I get from this side can.
We have suspended learning in all our education institutions with immediate effect.
Lakini kilichofuata kilishtua zaidi, kwani watoto wa shule walijipata wakitafuta faraja katika tafrija za ovyo na utumiaji wa dawa za kulevya.
One of the support systems that we are sure is not a support system is indulgence in drug and substance abuse. They give you a false impression that you have a calmness.
It is no to a suicide mission. We will not undertake a suicide mission.
Kumekuwa na ripoti za upatikanaji mdogo wa huduma ya afya kuliko hapo awali kabla ya janga hili.
Nilikuwa nimeleta watoto kliniki kupimwa. Huko ndani sijapata madaktari, nimepata imefungwa.
Madaktari hawako na wamesema mtu hawezi wekwa kwa wodi saa hii juu hawamoniti mtu. So wametuambia lazima tuende Kenyatta. Serikali ifanye mambo.
Kulingana na kifungu cha 43 cha katiba, kila mtu ana haki ya kupata kiwango cha juu cha afya, lakini ni dhahiri kwamba Wakenya wanaonekana kuwa peke yao.
And you can just see the priority. At a time when we are revising our constitution and having had more than 100 strike notices over the last 7 years, they never saw the need to remedy the situation in the health sector.
Hali kadhalika sio Wakenya tu ambao wanateseka, kwani wahudumu wa afya ambao wanapaswa kuwa vitani kuzuia maambukizi ya virusi vya korona wanaendelea kuwa majeruhi wa virusi visivyo vya kusamehe, idadi ya vifo vyao vikiongezeka.
We will not allow any of our members anymore to undergo the painful experiences that those who have passed on over the last 8 months.
Na baada ya utulivu mdogo, wanasiasa waliibuka kwa kifanya kile wanachokijua zaidi, kufanya mikutano wakitupilia mbali itifaki za kudhibiti virusi vya korona, wakipigania maslahi yao.
We should have a hotline For helicopter, just in case there is a problem, one can be able to be taken to the nearest facilities possible.
Wengine wakiwa kwenye harakati za kuambia Wakenya wajiunge na kujenga daraja inayodhaniwa kuwa ya umoja na kutupilia mbali masuala yenye utata nchini.
Dealing with the constitution does not stop you from fighting COVID. I mean, those two issues, how are they related? How does an issue that threatens the very existence of the nation become a non-issue because there is a pandemic?
Siku zikiwa zinakaribia mwaka mpya na mipango ikiendelea kwa kufunguliwa kamili kwa shule, mwisho wa likizo unamaanisha nini kwa Wakenya? Na je, tuko tayari kwa mwaka mpya? Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Zamzam Mohamed.